Asante sana Abubakar Harith kutoka studio zetu zilizopo Zanzibar. Salamu alaikum na uhali gani mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa shirika la utangazaji Zanzibar. Kwa upande wa jiji la Dar es Salaam, magazeti ambayo nilikuwa nao ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, gazeti la Uhuru, gazeti la Mwananchi pamoja na gazeti la Nipashe. Haya ni magazeti yetu ya kila siku. Lakini moja kwa moja nianze na gazeti la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa mbele na kutana na habari kubwa ambayo unasema kuwa 9 idadi ya washtakiwa waliokutwa na hatia, undani wa hukumu ya kina Mbowe. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili, lakini ukurasa wa mbele pia umeandika habari mbalimbali kuhusiana na habari hiyo. Nikiachana na habari ya moja kwa moja ya hukumu ya kina Mbowe, katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru kuna habari ambayo anasema kuwa Mpina ajibu ajia juu maonyesho manyanyaso kwa wafugaji. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 5. Rais Dr. Shein ampa neno Simba Chawene. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Agizo la JPM laleta gawio nono TTCL. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru. Lakini pia ukurasa wa mbele kuna habari ya michezo, lakini umepewa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru ambapo nasema Rayvanny atoa siri za WCB. Habari hii inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Uhuru. Na huu ndio ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Uhuru kama unavyoonekana, na hizo ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Uhuru moja kwa moja nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa mbele nakutana na habari kubwa ambayo nasema kuwa Mbowe vigogo 8 jela miezi 5 watiwa hatiani kwa makosa 12 kati ya 13. Habari inasomeka ukurasa wa mbele. Tujifunze kwa Lowassa na Sumaye, hiyo ni kauli ya Mbatia. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 3. Mawaziri Sadiki kukutana kwa video, hofu ya korona. Habari pia inapatikana ukurasa wa 4. Vyama vya siasa vyaanza kuhakikiwa, hiyo ni habari nyingine pia inapatikana katika ukurasa wa 8. Ukomo wa bajeti hadharani leo, hiyo ni habari pia inapatikana katika ukurasa wa 8 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari kwa njia ya picha ikimwonyesha mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe kulia na katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika wakiwa kwenye kizimba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana kusubiri hukumu yao ya kesi ya uchochezi iliyokuwa inawakabili. Habari kwa njia ya picha hiyo pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, na huu ndio ukurasa wa mbele kama unavyoonekana, na hizo ndo habari zilizopewa uzito wa juu. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, moja kwa moja nalikamata gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa mbele. Mwananchi kuna habari ambayo inasema kuwa vigogo 8 Chadema wakamuliwa mamilioni, ni faini inayotokana na kupatikana na hatia katika kesi ya uchochezi, washindwa kukamilisha taratibu za kulipa, wapelekwa Segerea. Ni shilingi milioni 350 jumla ya faini ambayo viongozi hao pamoja na Mashinji wametozwa baada ya kutiwa hatiani. Habari ikipatikana ukurasa wa ndani wa gazeti hili. Na hapa ukurasa wa mbele, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kama unavyoziona hizi ni picha za watuhumiwa hao wa kesi ya uchochezi wa Chadema kama inavyoonekana picha ukurasa wa mbele. Nikiachana na habari hiyo moja kwa moja nikitafuta ukurasa wa mbele, pia kuna habari nyingine inasema kuwa kuna hitaji sababu za mfumo wa vyama vingi zipo hai. Hiyo ni kauli ya Msekwa. Lakini pia James Mbatia, nilikwenda Ikulu kupitia TCD. Hiyo ni kauli yake Mbatia. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa pili gazeti hili la Mwananchi, na huu ndo ukurasa wake wa mbele Mwananchi kama unavyoona, na hizo ndo habari zilizopewa uzito juu kwa siku ya leo. Nikiachana na gazeti la Mwananchi moja kwa moja nalikamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele Nipashe la jinadi na habari kubwa ambayo inasema kuwa hukumu Mbowe vigogo Chadema kulipa milioni 350 au jela miezi 5, washindwa kulipa faini waenda jela. Habari ikipatikana ukurasa wa pili. Mfugaji atozwa faini ya milioni 60 kwa madai kukiuka sheria mipango miji. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Lakini Membe ahoji mchakato wa Kuzwa kwake CCM. Habari pia inapatikana ukurasa wa 3. PM akana kumfukuza meneja wa TANROADS. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 4 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia habari kwa njia ya picha ukurasa wa mbele gazeti la Nipashe laandika Mbowe akijaliana jambo mkuu chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad katika chumba cha mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam jana, kabla ya yeye na wenzake kusomewa hukumu ya kesi ya uchochezi iliyokuwa inawakabili. Na hili ndo gazeti la Nipashe kama linavyoonekana ukurasa wake wa mbele, na hizi ndo habari zilizopewa uzito wa juu kwa siku ya leo katika gazeti hili la Nipashe. Hivi ndivyo ninavyohitimisha kurasa za kitaifa. Ni kurejeshe kwa Abubakar Haris kuendelea na gazeti la Zanzibar Leo.
Asante sana Saud Abdallah kutoka huko Dar es Salaam kwa habari za kitaifa na magazeti hayo iliyokuwa nayo kwa siku ya leo. Asante sana kwa kutujuza kilichojiri huko kwa undani vizuri sana. Nami basi nikiendelea hapa katika gazeti la Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, nikitazama habari za Afrika ya Mashariki, kuna taarifa inayosema kwamba Sudan Kusini yatakiwa kuzuia mashambulizi ya kikabila. Ni taarifa unaipata ukurasa wa 16. Lakini DPP aonya polisi wanaojichukulia sheria mikononi. Museveni abainisha kilichosababisha umasikini nchini Uganda. Ni taarifa nyingine ambayo unaipata katika gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa 16. Lakini pia Matiang'i kuongoza mazungumzo Kenya na Somalia ni taarifa nyingine unaipata ukurasa huu wa 16. Vile vile nikiunganisha na habari za kimataifa katika siku hii ya leo, mtazamaji pamoja na msikilizaji wa ZBC, katika kipindi hiki cha Dondoo Magazetini, Iran yalaani mauaji ya Waislamu India ni taarifa ambayo unaipata ukurasa wa 11. Pia Saudia yaongoza ununuzi wa silaha duniani, taarifa ipo katika ukurasa huu wa 11. Uturuki yataka makubaliano ya 2016 yaangaliwe upya, ni taarifa nyingine ambayo unaipata ukurasa huu wa 11. Ujerumani yawachukua watoto kutoka kambi za Ugiriki, ni taarifa nyingine ambayo unaipata ukurasa huu wa 11 gazeti la Zanzibar Leo. Uchambuzi ndege namba MH17 waanza, ni taarifa nyingine ambayo unaipata ukurasa huu wa 11. Kwa habari za Afrika Mashariki na habari za kimataifa zinakamilika hivyo gazeti la Zanzibar Leo. Nikirejea tena hapa itakuwa ni habari za michezo na kukamilisha kipindi chetu. Sauda, kwako kwa habari za kimataifa.
Asante sana Abubakar kutoka studio zetu zilizopo huko Zanzibar. Lakini mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, sasa nizigeukie kurasa za nyuma, ni kurasa za michezo na burudani. Katika gazeti la Mwananchi kuna habari ambayo inasema kuwa mbao yajiweka pabaya ligi kuu. Habari nyingine inasema Taifa Stars, kocha Stars aita wapya 9, Kapombe Nyoni warejea. Taifa Stars ambayo itaingia kambini kesho Alhamisi ikijiandaa kwa mchezo wa kufuzu fainali za AFCON dhidi ya Tunisia ugeni. Mwananchi katika kurasa zake za michezo na burudani kama unavyoonekana huo. Nikiachana na gazeti la Mwananchi katika kurasa zake za mchezo na burudani, sasa nalikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani laandika kuwa Kapombe arejeshwa Stars. Habari hiyo inapatikana ukurasa wa lakini michezo yote yafutwa huko nchini Italia, na Emi awaza ubingwa wa FA na Simba hasira zote kwa Singida. Hili ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani, ndivyo linavyojinadi kwa siku ya leo kama unavyoonekana ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Nikiachana na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za michezo na burudani, moja kwa moja nalikamata gazeti la Uhuru kweli daima, kurasa za nyuma michezo na burudani laandika kuwa Tanzania yaikunguta Libya. Habari hii inapatikana ukurasa wa michezo. Pia Chad, michuano hiyo inatarajiwa kuanza Aprili 4 hadi 25 mwaka
Tuangalie katika habari hizi za michezo katika gazeti la Zanzibar Leo. Kidogo mawasiliano kwa Dar es Salaam hayako vizuri. Ikiwa yapo sawa sawa, basi na muda wetu tunao, tutarudi tena kwa Sauda iwapo muda wetu tutakuwa unakwenda vizuri sana. Na katika habari za michezo, gazeti la Zanzibar Leo, nyuma kabisa muonekano wake upo hivi, pia ikimuonesha tena Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akipokea zawadi maalum kutoka taasisi ya Siti Binti Saadi ambayo ni maarufu sana kwa upande huu wa Zanzibar, lakini pia hasa katika nafasi ya utamaduni. Dr. Shein, mtangazeni Siti Binti Saadi, ni taarifa unaipata ukurasa huu wa mwisho kabisa katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Lakini pia Mzanzibari azidi kupasua habari ama azidi kupasua pia bahari mashindano ya dunia, ni taarifa ambayo unaipata katika habari hizi za michezo, gazeti la Zanzibar Leo ukurasa wa mwisho kabisa. Mlandege ya haha kusaka mbadala wa kocha Sheha. Haya ni taarifa nyingine unaipata ukurasa wa 22 gazeti la Zanzibar Leo. Taifa ya isulubu Bweleo FDL ni taarifa nyingine unaipata ukurasa wa 22. Lakini pia chuoni yaendelea kutapia roho ZPL ni taarifa nyingine unaipata ukurasa huu wa 22. Mwenyekiti katibu ZFF watunishiana misuli ni taarifa nyingine unaipata ukurasa huu wa 22. Daraja la tatu mjini matarumbeta yavuna bila kupanda ni taarifa nyingine ambayo unaipata katika ukurasa huu wa 22. Nafikiria sasa Sauda kule Dar es Salaam yuko tayari, nami ni mrejeshe tena kwake katika kuendelea na habari za michezo.
Asante sana Abubakar. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, naendelea kurasa za michezo na burudani katika magazeti ambayo amenifikia, nikianza na gazeti pia la Uhuru, nikiendelea na gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa nyuma michezo na burudani laandika kuwa Chani, michuano hiyo inatarajiwa kuanza Aprili 4 hadi 25 mwaka huu huko nchini Kameruni. Tanzania yaikung'uta Liberia. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa nyuma. Lakini Arteta macho yote Ulaya, Rayvanny atoa siri WCB huko Ulaya kutamu leo. Habari nyingine inasema kuwa Simba Singida United mechi ya kisasi leo. Ndairagije awavuta Banda Kapombe Stars. Habari hii inapatikana pia ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru kama inavyoonekana katika kurasa zake za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Uhuru moja kwa moja nikihitimisha kurasa za michezo na burudani katika gazeti la Nipashe ukurasa kuwa Simba Singida mechi ya rekodi, Msimbazi ajipanga kuendeleza ubabe wa kuimarisha katika mbio za ubingwa huku Singida. Habari hiyo ikiendelea mbele gazeti la Uhuru. Lakini Kapombe arejea Nyoni nje Stars na Italia yapigwa stop. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe. Na huu ndio ukurasa wa nyuma gazeti za michezo na burudani. Nikiachana na gazeti la Nipashe katika kurasa za michezo na burudani, moja kwa moja mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tujikumbushe tu vichwa vya habari vilivyotufikia katika magazeti ambayo nilikuwa nayo mezani kwangu. Nikianza na gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, habari kubwa ilikuwa inasema kuwa hukumu Mbowe vigogo Chadema kulipa milioni 350 au jela miezi 5, washindwa kulipa faini waenda jela. Lakini pia gazeti la Nipashe ilikuwa na habari kubwa ambayo inasema kuwa Mbowe vigogo 8 jela miezi 5, watiwa hatiani kwa makosa 12 kati ya 13. Na gazeti la Mwananchi nalo lilibeba habari kubwa ambayo inasema vigogo 8 Chadema wakamuliwa mamilioni. Na gazeti la Uhuru kweli daima nalo liliandika habari ambayo inasema kuwa undani wa hukumu ya kina Mbowe. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa mbele gazeti hili la Uhuru. Hivi ndivyo ninavyohitimisha dondoo za magazeti kwa nami pia mpiga wangu alikuwa Kamyame kwako huko studio za Zanzibar kuendelea na matangazo mengine.
Asante sana Sauda Brother kutoka huko Dar es Salaam kwa kutupa habari vyema kabisa katika magazeti ambayo yamejiri leo huko, na asante sana pia. Lakini pia mtazamaji pamoja na msikilizaji, tuko radhi kutokana na mawasiliano yetu leo kukatakata, na bila shaka mambo yatakuwa vizuri kadri siku zinapokuwa zinasogea sogea.